Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, hao ndio watatengeneza serikali ile ambayo inakuja siku za usoni. Na kama nyinyi mko tayari Kalonzo akuwe rais, si mko tayari? Si ni one term huyu ambaye yuko? Kasongo aende akie? Na nimalizie na kusema hivi, Mheshimiwa Mbui, sasa hii ni term yako ya tatu, bado ingine moja ndio baadaye ukuwe waziri, ama namna gani? Si amefanya kazi vizuri? So arudi term ingine, ndio Kalonzo akiingia kiti, huyu akuwe majority leader wetu, tuendelee na kazi vile tumekuwa tukiendelea. Nataka pia niseme hata kama mheshimiwa
Weka pesa mfukoni, anakuletea maharagwe enya hivi. Sasa hiyo na ile kidogo ilikuwa imebaki ndani, ndio mmeambiwa na Mheshimiwa Mbui. Ile kidogo ilikuwa imebaki ndani, ndio anaiba kwa huko kwa eCitizen. Mimi nataka nimalizie hapo. Mahali ninatoka ni Nyandarua. Hapo kila mtu ameokoka, hata hatuhubiri siku ingine. Kila mtu kuanzia mwanzo wa Nyandarua mpaka mwisho wa Nyandarua. Hapo kila mtu anaimba gospel ya one term. Hata mimi siendi huko kuhubiri. Sasa niliambiwa kura kidogo imebaki ya William Ruto, ati imebaki hapa Kathiani, iko mtu anaitwa Alfred Mutua alisema imebaki hapa Kathiani. Ni kweli ama si kweli? Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Wacha nione hii makazi ni yangu. Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Huko kwetu nikiambia watu harambee wanasema one term, lakini hatusemi kwa kanisa, lakini kidogo harambee. Hiyo hatusemi kwa kanisa, lakini tukifika kwa soko pale nitasema kwa sababu nataka niheshimu kanisa sana. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi nataka niwaambie kiongozi wenu tunamheshimu sana, kiongozi anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Siku ile sisi tulikuwa tumefinywa sana na huyu William Ruto. Na mkiona kiboko anatoka kwa maji anawaambia mamba ni mgonjwa, mnafaa kujua ni mgonjwa. Sisi ndio tulichagua hii mtu na tunajua mambo yake. Kama sisi tulimchagua na tumepima tukaangalia, tukaona hii mtu ni mtu mbaya, msione ati nyinyi ndio mnaweza kuwa mnamjua kutuliko. Sisi tayari tumeshaona yeye. Na kama alitufanyia hivyo, hakuna watu wengine hawezi fanyia hivyo. Sisi tunaheshimu Kalonzo Musyoka. Siku ile tulitaka mwanaume kamili ya kusimama na sisi kama jamii, akiongoza hawa kina Mbui, mlisimama na sisi. Kwa hivyo hata nyinyi siku ile mtataka watu ya kusimama na nyinyi, sisi tutakuwa hapa. Na hii ni mara ya pili Kalonzo Musyoka kusimama na sisi. Siku ile akina William Ruto walikuwa wameshikana na Raila Odinga, wakashika Mzee Kibaki, wameshika yeye kwa kabisa. Mtu aliyokuwa sisi ni Kalonzo Musyoka. Ni kweli ama si kweli? Ningekuwa nyumbani ningekuwa nauliza niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Siku ile tulitaka mtu kabisa wa kutusaidia 207, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa. Hii 20 juzi 2024 siku ile tulitaka mtu kabisa wa kusimama na sisi, Kalonzo Musyoka alikuwa. Hata na nyinyi mumwambie Kalonzo Musyoka, siku ile anataka watu ya kusimama na yeye, sisi watu ya Mount Kenya tutakuwa tunasimama na yeye. Kwa hivyo nyinyi mjipange. Sisi tumeshajipanga huko nyumbani. Kura yote mpaka watoto wetu tumwambia kila mtu ile njia ya kufukuza Kasongo ni kwa kura. Nyinyi wote.
Ũĩmĩ ũneenaa ndeto sya kyaũ? Sya ũvũngũ. Sasa hata nimeona kwa gazeti ati wameandika ati His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, party leader wa Wiper, the sixth president, ati ametumwa kule, ameenda na Kasongo. Na yeye hata akitoka hapa alisema Kasongo ataserve one term. Tafadhali wacheni kutudanganya. Sisi tumejitayarisha, tunangoja hii siku ifike ndio hii mambo tumalize. Hapa mwisho kabisa nimekuja na wageni. Nina